Bondia Errol Spence amemjibu Terence Crawford kwa kudai kwamba ndiye aliyeshinikiza pambano lao la uzito welter kuvunjika. Mabondia hao wawili walikuwa katika mazungumzo ya pambano kubwa kabisa katika wiki za hivi karibuni, lakini hawakuweza kufikia makubaliano. Bondia Crawford yeye aliweka video katika mtandao wa Instagram siku ya Jumanne akisisitiza kwamba amefanya kila awezalo kufanya pambano hilo na Spence litokee, lakini ndio hivyo alikuweza kutokea. Crawford alisema kwamba mimi pekee ndiye niliyechukua tahadhari zote, nilimwambia sitachukua dhamana, mwisho mdogo wa pesa, chochote unachotaka nitachukua, alisema Crawford, na kuongeza kwamba huo ndio ujasiri niliokuwa nao na kwamba nilijua nitamchapa bondia huyo. Kwa upande wa bondia Spence, ni wazi kwamba anaona hayo ni tofauti kwake na waliowazungumza, na hata hivyo ametoa mtazamo wake siku ya Jumatano usiku akidai kwamba yeye ndiye aliyetilia uzito katika mazungumzo ya pambano lake na Crawford. Bondia huyo alisema kwamba, na hapa namnukuu, bosi mwelevu huzunguka na watu ambao ni bora katika kile wanachofanya na wanaweza kusaidia katika maamuzi yangu, aliandika Spence. Mabondia wote wawili sasa wameenda katika njia tofauti. Crawford atapigana na David Avanesyan mnamo Desemba 10. Pia anasema kwamba anatarajia Spence atapigana na Casey Salman katika pambano lake lijalo. Akiongea katika video yake ya mtandao wa kijamii, Crawford aliweka wazi kuwa bado anataka kupigana na Spence siku za usoni. Nia yangu bado ni ile ile baada ya pambano hili. Spence amefanikiwa nami nimefanikiwa. Mwacheni azunguke tu, ila tutakutana. Akiandika katika Twitter siku ya Jumatano, alisema kwamba anataka mazungumzo yawekwe hadharani ili kila mtu aone ni nani hasa anataka pambano hilo lifanyike. Nini mtazamo wako kwa majibizano hayo yanaendelea kati ya Errol Spence pamoja na Terence Crawford, wote wakitupiana vijembe kwa kusema mmoja wao ndio amevunja pambano lililokuwa lifanyike hivi karibuni? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu hizo za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau YouTube channel ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako katika YouTube channel ya 1news Tz. Ya One.